Hili ndio swali wengi walikuwa wanalisubiria kwamba mtu anasema kwamba ana bawasiri lakini ule uvimbe haumuumi au kile kinyama hakimuumi. Sasa mtu anauliza kwa nini wengine wanasema bawasiri inauma lakini mbona yangu mimi hainiumi? Sasa nitakujibu hivi. Kuna mwingine anakuwa na kinyama ambacho hakiumi. Sasa kinyama ambacho hakiumi maana yake ni nini? Maana yake iko hivi. Mtu anapokuwa amepona bawasiri huwa ile nyama au mishipa ambayo ilipasuka kule ndani ikatoka huku nje ambayo imetengeneza sasa kile kinyama, huwa mara nyingi inakuwa sasa kile kinyama kinakuwa bawasiri imeshapona, kile kinyama kimebaki kinakuwa kama skin tag. Skin tag kama ni kinyama tu kimelegea au kimekaakaa tu hapo, hakina shida yoyote. Kwa hiyo mtu anaweza akaenda hospitali kwa ajili ya kukikata au anaweza kukiacha tu hapo hapo, ili mradi tu daktari amhakikishie kwamba hii ni ile aina ya skin tag ambayo haiwezi ikaleta madhara. Yaani ni skin tag ambayo haiendelei. Yaani sio kama ile ni kama mfano ni bawasiri ambayo imetulia kwanza alafu baadaye itaendeleza. Hapana. Kama itakuwepo inaendeleza basi hapo atakwambia utibu bawasiri tena. Lakini kama itakuwepo ni ile skin tag ambayo imekaa tu, basi iko kinyama kinakuwa hakina shida yote. Lakini ukiamua kukitoa utakitoa. Na wale ambao wanakuwa na wao wanapata ule uvimbe, mtu anapata uvimbe unaumuka wakati wa haja unatoka, yani unakuwa umevimba hivi lakini haumuumi. Sasa iko hivi, yule ambaye anapata maumivu ule uvimbe unapokuwepo, ni kwamba ndani ya ule uvimbe panakuwepo na damu, damu iliyoganda inakuwa ndani ya ule uvimbe, ndio maana huyu mtu bawasiri yake atasikia inamuuma. Lakini kama mtu ana uvimbe ambao ule uvimbe hakuna damu yoyote ndani yake, hatosikia uvimbe, yaani hatosikia maumivu yote, inakuwa ni kama puto tu, yaani kama puto tu. Lakini maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna watu ambao wanakwambia mimi sina bawasiri, lakini kienda chooni huwa kuna uvimbe unatoka sehemu ya tundu la haja kubwa, afu baadaye unapotea, lakini hauna maumivu. Hii maana yake ni kwamba inaonyesha kwamba hiyo sehemu mishipa yake imelegea. Hiyo sehemu ambayo huo uvimbe umetokea mishipa yake imelegea. So muda wowote hiyo sehemu inaweza ikatengeneza mishipa kupasuka na kusababisha bawasiri. Kwa hiyo hata wewe ambaye unaona uvimbe upo alafu unapotea baada ya haja, yani haja kubwa ukimaliza ule uvimbe umeondoka na unachukulia tu poa, usichukulie poa kwa sababu siku si nyingi hiyo itakuwa ni bawasiri. Kwa hiyo ni bora utibu mapema kabla tatizo halijawa kubwa. Kama wewe ni mmoja wa watu ambao wanasumbuliwa na bawasiri, chukua namba yangu bao nipigie niweze kusaidia, kwa sababu nimekuwa nawasaidia watu wengi kuondokana na changamoto ya bawasiri.